Mwalimu Nyerere kafanya kazi kubwa, Mzee Mwinyi akaja akafanya kazi kubwa, Mzee Mkapa akafanya kazi kubwa, Mzee Kikwete akafanya kazi kubwa, na Magufuli anafanya kubwa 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 zaidi. Na ukimsikia mtu anasema hakuna kilichofanyika, usimshangae, huo nao ni ugonjwa, tunaendelea kutafuta dawa yake. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa wanaona barabara wakafumba macho, wakaona maji wakafumba macho, wakaona mikopo wakafumba macho, wakaona ndege wakafumba macho. Haimaanishi kwamba hawaoni, wameamua kufumba macho. Mtu aliyeamua kufumba macho hana tatizo la macho, msitafute miwani. Huyu lazima atengenezewe mazingira ya kufumbua macho. Kama mtaona ngumi itafumbua macho, peleka ngumi. Kama mtaona sindano itafumbua macho, peleka sindano. Kama mtaona fimbo itafumbua macho, peleka fimbo. Kwa lolote lazima macho, macho Hamugembe hey. Magufuli wakati anachaguliwa alikuta mikopo hii ni jambo la kisera, jambo la hiari. Halmashauri inaweza kutoa au isitoe na isifanywe chochote. Lakini Magufuli kwa sababu anajua kina mama wa Hamugembe, kina mama wa Kyerwa, kina mama wa Karagwe ni watu maskini, wanahitaji wasaidiwe, na tusipotunga sheria hawawezi kusaidiwa. Akasema fedha hizi kuanzia sasa zitatolewa kwa mujibu wa sheria na itakuwa ni haki ya kisheria kwa kina mama, vijana na walemavu. Kina mama wote, walemavu wote wana haki ya kupewa fedha kutoka katika halmashauri, na fedha hizi zimefutiwa riba. Leo halmashauri zetu nchini kwa namna mbalimbali zilikuwa zinakusanya fedha, lakini namna ya kutumia zile fedha kulikuwa na changamoto. Halmashauri zilizokuwa makini zilifanya mambo makubwa. Halmashauri zilizokuwa na viongozi na watendaji dhaifu ziliharibikiwa. Leo hii kuna baadhi ya vyanzo tumeviondoa kwenye halmashauri, tumevirudisha kwenye serikali kuu. Kuna watu wanadhani kurudisha zile fedha ni kuziua halmashauri. Nataka niwaulizeni swali. Leo halmashauri zote tunajenga hospitali za wilaya kwa mabilioni ya fedha ambayo hata halmashauri zenyewe wasingeweza kukusanya. Tumeua halmashauri au tumejenga halmashauri? Leo tunapeleka mabilioni ya fedha ya kujenga barabara za lami katika wilaya zetu. Halmashauri wangeweza wasingeweza? Wasingeweza. Kuna halmashauri hata zikikusanya pesa yake haifiki kiunoni kufanya lolote la maendeleo. Lakini Magufuli anasema sasa ni hivi, zote leteni kwangu, kisha nitagawa kwa usawa, aliyeleta na ambaye hakuleta wote mtapata. Alafu mtu anakuja hapa anakwambia hatashangaa hakuna chochote kinachofanyika, mpaka tumtie mimba mkeo ndio utajua tunafanya kazi. CCM oye! CCM safi! Watu wa Hamugembe, watu wa Bukoba, watu wa Kyerwa, Karagwe, Misenyi, zama tulizo nazo sio zama za propaganda na porojo, ni zama za uhalisia. Tumepata rais ambaye amebeba maono ya Watanzania, amebeba hisia za Watanzania, anasikia maumivu ya tabu zetu. Akienda jela akakuta watu wameonewa, anajiona kaonewa yeye, anasema wasameheni hawa. Akienda hospitali akakuta watu wamelala chini, kesho anasema pelekeni vitanda pale.